La pili anasema mimi Bwana Mungu wako niliyekutoa nchi ya Misri katika nchi ya watumwa. Usiwe na miungu mingine ila Mungu peke yake. Usivishuhudie vitu vilivyo.
Swali lako swali lako ya nini?
Swali langu nisema Mungu alitupa sheria akatoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee awe na uzima. Nisomee Mathayo 11 fungu la 25.
Leta mzee anataka kujenga hoja. 11:25 Mathayo. Mzee anataka kujenga hoja. 11:25 Mathayo inasema, na kusomea kama ilivyoandikwa mzee. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Mathayo 11:25.
Na tunasema Yesu anasema mimi ndio njia na ufunuo na ufunguo. Waniaminio ndio wataingia katika ufalme.
Swali lako sasa, maana nimeuliza ni swali, nataka swali lako sasa ili nimpandishe mhadhiri aje ajibu swali lako. Wewe swali lako baada ya kusikiliza mada, yaani swali lako ni lipi? Nini sasa unataka kuuliza?
Niulizwe, Mungu ana sheria ama hana sheria?
Aha, swali la baba anasema hivi, Mungu ana sheria au hana sheria?
Mjibu mwenyewe, mjibu mwenyewe, mjibu mwenyewe.
Mungu anazo sheria.
Asante sana.
Sasa ngoja shika maiki basi. Mungu anazo sheria.
Sawa.
Hapo hapo.
Asante sana. Maana nashukuru kwa sababu umewaita wa Seventh Day na ndio wakubwa wanaotufundisha wanatoroka.
Mm.
Na hapa tuko katika vita.
Weka maiki kidogo.
Hapa tuko katika vita. Wanakimbia ndio wanafundisha watu wanakimbia.
Eh.
Wanakwenda kujificha.
Eh.
Kwa hiyo wanazifuata sheria za Mungu au hawazifuati?
Kwa hiyo
Kusema hatufuati kabisa.
Hebu weka kwenye maiki, weka kwenye maiki. Wanazifuata sheria za Mungu au hawazifuati? Hawazifuati. Kwa hiyo Wasabato hawazifuati sheria za nani? Hapo jibu kidogo. Wasabato hawazifuati sheria za Mungu. Kwenye maiki mzee.
anasema amekimbia. Sema.
Alafu tena wakati umeandikwa jeshi la kwenda kupigana, lazima uambiwe uende kapigane vita.
Subiri, subiri.
Sawa.
Ufe usife ukapigane vita. Kwa nini unatoroka?
Kwa nini Wasabato?
Hilo ndio swali la msingi. Sasa babu nikusaidie. Babu mimi nikusaidie kidogo.
Kwa nini wanatoroka? Kwa nini wanatoroka?
Haya maliza. Maliza mzee.
Mungu anasema usimwogope mwanadamu. Mwanadamu ni sawasawa na wewe. Kwa nini unamwogopa mwanadamu? Kwa sababu Biblia kama hii
Eh.
Swali lako mzee.
inapozungumza ukweli. Unapozungumza ukweli, unaambiwa njoo hapa, unakataa, unasema mimi siendi pale. Mimi siendi pale. Mimi siendi pale.
Babu, una umri gani mpaka sasa uko katika usabato? Una umri gani huko kwenye usabato?
Sasa mwambie asilimu babu.
Nasema huko kwenye maiki.
Niliingia kitambo
Kitambo.
Uliingia kitambo.
mpaka siwezi kufahamu.
Inakuwa
Babu, mimi nikuulize, umebakiza miaka mingapi wewe kuishi?
wamekimbia.
Hayo ni mambo ya Mungu.
Neema Mungu.
Au ya Mungu. Unaonaje sasa hivi na wewe ukamalizia hii miaka iliyobakia ya Mungu hii katika dini nyingine?
Mungu
Maana hao viongozi wa Sabato washakimbia.
Wamekimbia.
Wamekimbia.
Na wametukimbia sie.
Sasa
Ngoja, sio wametukimbia sie. Si tunahubiria ndani au hadharani?
ngoja nikwambie.
Sisi tunahubiria ndani au hadharani?
Unahubiria hadharani.
Kwa nini wamekimbia?
Sisi tumewakimbia au tumewaita?
Umetuita.
Sasa umeona katika kusema kwetu tumeongopa au tumesema kweli?
Hamjaogopa.
Sasa wewe unaonaje ukitufuata sie?
Mimi kufuata nitafuata, lakini Mungu ni Mungu wa mipango.
Takbir!
Mungu ni Mungu wa mipango.
Alafu ngoja kidogo.
Hawezi kumaliza kazi haraka.
Wachungaji wamekimbia, wachungaji wamekimbia, hawajakimbia.
Babu, wachungaji wamefanyaje?
Wamekimbia.
Ingia humo wasikie.
Sema
Wachungaji wamefanyaje?
Wamekimbia.
Alafu babu unapendeza na kofia yako kama Muislamu. Usemeni la ilaha illallah. Kwa ujasiri wa babu, unaonaje babu akiwa Muislamu? Inapendeza haipendezi?
Mungu ainuliwe.
Babu wote vijana wote wanakuambia inapendeza babu ukiwa Muislamu.
Kwa nini wanakimbia?
Wachungaji wamekimbia, wachungaji wamekimbia babu.
Unaonaje wewe babu ukiwa Muislamu? Wachungaji wamekukimbia wewe.
Ndio, hata kama wachungaji wamekimbia, mimi Mungu anakuambia na mipango.
Ehe.
Lazima ufikiri kwanza.
Soma, somea hiyo, sema hiyo.
Sawa. Sema humu.
Mufikiri kwanza. Maana wakati wa kulima shamba, unajua ni wakati wa kulima wakati huu.
Ndio.
Wakati wa kulima huu ukipita, utaotesha kitu gani? Na wenzako wamelima.
Babu, sikiliza andiko, sikiliza Biblia. 12:16 Luka inasema.
Sikiliza babu.
Isikilize vizuri babu.
Sikiliza Biblia babu.
Isikilize Biblia. Inakusomea hapa, sikilize, inasema hivi. Akamwambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni akisema, yule tajiri anawaza moyoni akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu zote, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako. Sikiliza babu, mtu mmoja alikuwa tajiri, akalima akaweka akiba mavuno yake. Baada ya kuweka akasema, ngoja nijiwekee akiba vitu vyangu, alafu sema nafsi yangu pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Mungu akamwambiaje? Mpumbavu wewe, usiku wa leo wataka nini? Roho yako. Kule kulima na kuweka.